Halo. Halo. Habari. Poa, vipi? Kwanza samahani sana, naomba unisamehe sana. Yaani naomba unisamehe mteja wangu, naomba unisamehe sana. Samahani. Mimi hapa nilipo yule binti bado naendelea kumtafuta. Na hapa nilipo naendelea kumtafuta na nina imani nitampata. Ila mimi nataka nikwambie kitu. Sikiliza sasa, mimi nataka nikwambie kitu. Ninachohitaji mimi yule binti nitampata, lakini naomba pesa yangu. Tulivyokubaliana makubaliano yetu yawe vile vile, umenisikia? Yule binti hajatumika sana. Yaani yule binti hajatumika. Alafu isitoshe hata miaka 18 hana. Zingatia hilo. Aya poa. Samahani sana, samahani, samahani. Aya, aya. Yaani mtu anang'ang'ana. Yaani bila pesa ufikiri mimi nitamletea mtoto mzuri yule? Kitoto chenyewe kidogo kidogo, kitoto cha 2000 hata miaka 18 hakina. Awe. Ila akiwa yuko vizuri fresh. Lakini ngoja niende. Ngoja nikaangalie. Nikishajua kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani mimi nakuuliza wewe ni nani kwake? Yaani mpaka ukatoke huko kote ukaje kumtafuta hapa, wewe ni nani kwake?
Mimi hapa naitwa Mwalimu Jenifa. Kwa jina maarufu ambalo watu wananifahamu sana, naitwa Mwalimu Chautamu.
Mwalimu Chautamu. Chautamu gani? Utamu wa asali, utamu wa sukari, utamu wa tende, utamu wa nini?
Ndio mimi ndio Chautamu.
Jitazame kuanzia chini mpaka juu. Alafu angalia na ushetani unaofanya, unakuja kumtafuta shetani mwenzako, uharibifu wote unaofanya duniani, alafu uangalie kama mnaendana. Hivi ukisikia kweli anavaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu, yani wewe sio mbwa mwitu tu. Na nashangaa yani unavyojificha kwenye vazi la kondoo. Hivi hata mbingu utaziona wewe? Kabisa wewe jiulize. Mwenzio umemaliza kumharibu, ni mmoja tu yumo humu ndani. Unamuuza kwa wanaume, unamuuza kona zote, utadhani yeye ni chai, ni sukari au hata ni ice cream ya kulamba. Unamuuza uza mtoto wa miaka 14. Lakini ukaona haitoshi, uko kote mitaani umeshauza wangapi? Ambao umewauza kabisa kwenye biashara yako. Wewe umefungua duka la wasichana kuuza. Tena ungeuza wasichana ambao wana miaka hata iliyoendelea wamekubuu kule. Watoto wa shule. Mtoto ambako anaaga mimi naenda shuleni mama, tunamwandalia 200 ya kula njiani, na mpaka mzazi mwingine unamkodia na gari, unampeleka mpaka shuleni, anapofika anakutana na Mwalimu Chautamu ambaye ni wewe, shetani mkubwa, fedhuri, usiyekuwa na haya. Kweli huna hata akili kujiuliza hao ni watoto wangu jamani, hiki ni kizazi cha kwangu. Wewe huna watoto? Wewe huna uchungu, hukuma uchungu? Haukuma uchungu na kuuliza. Taarifa zako zote nisikie nikwambie. Hiyo sura na nilivyoiona kabisa. Na ndio maana nikakupokea sina nuru. Kwa sababu nimeshaona matendo yako, nimeambiwa matendo yako na dunia nzima nahisi imekuchoka, hata shetani mwenyewe amekuchoka. Yaani katika shetani ukimpelekea wewe anakuogopa. Lakini sasa hivi mwenzio ana mimba, mtoto wa wenzako ana mimba, na wewe unajivunia nimechora chora tu kama nimechora ramani ya nyumba, unakuja kumuulizia. Huna hata haya. Sasa umelikuta tuli langu, nisikilize nikwambie vizuri. Tabia hiyo hata serikali hamna anayeunga mkono hata mmoja. Na uzuri mama yetu Mama Samia ni mwanamke ambaye ana watoto na anajua uchungu wa mtoto, sio kama wewe marehemu mtarajiwa. Akiona hivi vitu ninavyovifanya na watoto wa watu umewaharibu, hapa kuna mmoja, kutakuwa kuna wengine 100 kule umewaharibu, ambao wazazi wanajikomba mpaka kamfukoni kote, mpaka hanalala njaa kwa sababu ya kumsomesha mtoto, na huyo mtoto ndio unamchukua unaenda kumuuza kwenye biashara yako.
Sasa nisikilize. Wewe unaenda kuozea jela. Na kwa sababu nimeshagundua tabia zako na uzuri nimekupata, nilikuwa sijakuona, nimekuona kwenye simu tu. Naenda kukupeleka kituoni. Yaani muda si mrefu naita, napiga simu, naita polisi wanakuja na kukamata. Wewe unaenda kuozea jela na hakuna atakayekukomboa hata huyu kwa ushetani wako. Kwa sababu hata Mungu hataweza kufumbiwa macho. Una hata haya mwanamke.
Unajua dadangu, unapoteza nguvu zako sana. Yaani unapoteza nguvu nyingi kuongea sana, na ukimwona mtu amekaa kimya, hilo ni jibu kwa mjinga. Haimaanishi kuongea sana ndio unajenga. Yaani nilijua unanipeleka wapi. Nilijua labda utanitilia sumu uniue. Nilijua labda hata utashikia bastola uniue. Lakini kumbe unanipeleka kituo cha polisi. Fresh. Ila kwa mradi umefahamu kama huyo binti ana mimba na chanzo ni mimi. Sababu ni mimi. Huwezi ukanipeleka popote. Huwezi ukanipeleka popote. Kwanza huyo polisi mwenyewe anayesimamia kesi ni bwana wangu. Huyo unayemuona sijui mwalimu mkuu naye pia ni bwana wangu. Yaani kila unayemuona askari, sijui hakimu, sijui nani, sijui anayesimamia haki za watoto, sijui anayesimamia kitu gani. Yaani vikoroko wale wakubwa wote wanaosimamia sheria, mimi wale ni mabwana zangu. Na hata huyo hakimu ukimtafuta hakimu akitaka pia nampatia. Na ndio maana neno la chautamu. Maana hii ni sukari inaingia popote. Pasipokuwa na sukari panaingia sukari. Pasipokuwa yani popote pale sukari inaingia popote. Ndio maana ya chautamu. Sasa nisikilize. Ni mnadi nimefahamu anakaa hapa. Mimi nitakuja muda wote wa kuja kumchukua. Kwa sasa hivi sina muda mchafu wa kuongea na wewe. Yaani hata wewe ungekuwa una ile haki, yani ungekuwa na ile hadhi, ningekuchukua nikaenda kukuweka kwenye biashara yangu. Lakini wewe hauna mvuto mama. Samahani kwa hilo.
Ujue unapokuwa mtoto vitu vya wakubwa huvijui.
Sana.
Kwa hata hivyo alipo hapo yuko katika mafunzo. Na akija kuwa mkubwa naye hivyo hivyo
Atapambana na familia yake.
familia atamwambia naye ukiwa kuwa mkubwa utajua hiki kinachokuelewa kinamaanisha nini. Kwa maisha ni kubadilishana.
Lakini babu, mimi nilikuwa na ombi au wazo. Mimi ningeshukuru sana kama iwapo ungalitafuta mke ukaoa, kutokana na hapa ndani. Yule binti labda angalikuwa na utulivu. Labda ile inachangia labda kwa vile peke yake anajiona yuko huru sana. Wewe ukitoka umetoka. Nani akawa atamuuliza? Hamna yule. Kwa hiyo ningeomba mjukuu wangu tafuta mke uoe.
Bibi, unajua hata mimi hilo wazo ninalo. Si kwamba sina mchumba, mchumba ninaye. Lakini kwa subiria mambo yangu akae vizuri ndipo tufanye swala la maandalizi ya harusi. Na natumaini akiingia hapa wifi yake mambo yatanyooka. Na
Unanijibu hivi hivi. Unataka kuoa mimi?
labda lazima tuongeze familia, tuongeze ukoo, tuongeze ndugu.
Sawa.
Inawezekana huyu Rasna akanyoka kwa wifi yake. Sababu mwenyewe hapa ananiumiza kichwa, sishindi naye muda mwingi, nimetoka niko huku kurudi nyumbani usiku.
Ndio kweli.
Kwa haya masaa ambayo nakuwa sipo naye sielewi ni kitu gani anachokifanya. Hatimaye ndio huyo mtoto tunaenda kuharibikiwa. Kwa hiyo kwa kuwepo kwako wewe nashukuru, sababu ungekuwa unakaa mbali ingekuwa tatizo.
Sawa sawa. Tuko pamoja basi.
Haya, unapotaka kuondoka utachukua bodaboda hapo njiani.
Haya.
Za leo mama mdogo.
Salama tu mamangu, shikamoo.
Marahaba, kwema? Karibu, lakini hapo mwenyewe leo ametoka, hayupo.
Sawa mama, basi mi naomba nikuage niondoke.
Atakaporudi nimwambie alikuja nani?
Mi naitwa Mwalimu Chautamu.
Chautamu?
Ndio.
Ina maana wewe ndo Mwalimu Chautamu?